Mzee, wamekuibia wanani? Haya, mpe maiki huyo mzee aliyoibiwa hela za sekondari. Hamna tatizo, huna tatizo. Ah, wala usipige magoti. Tena tumevaa koti linalingana na mimi.
Baba Magubike, tuna shida. Tumeibiwa hela zetu, tumechanga kwa ajili ya maabara. Tumechangishwa leo, tumejenga shule yetu ya sekondari. Wamechukua wameenda kujenga, wanasema maabara. Hela tulizochangia hazijulikani ziliko. Wananchi wetu wananyanyasika, wanahangaika, wananyanyaswa tena, wanataka tena wachangie. Baba, sisi Magubike tunakufa, wanatuua. Hao watumishi wako wanatuua. Mimi nitakufa, mimi nitakufa.
Unaitwa mzee nani? Unaitwa
Mimi naitwa Benedict Mwagwimile.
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 Magubike iko wilaya gani?
Iko wilaya ya Kilosa.
Mkuu wa wilaya ya Kilosa huko wapi?
Wanatuua.
Sasa mkuu wa wilaya anaitwa nani? Adam. Yeye alipoona nakuja hapa akaugua. Kilosa. Ana miaka 61, si ndio? Wa Kilombero ndio ana miaka 61. Huyo wa Kilosa ana miaka mingapi? Sasa RC kashughulikie hizi fedha za hawa watu. Muende na RPC mkakague hao waliokula hela za Magubike. Na huyo mzee mumulinde, asisumbuliwe chochote. Mzee safi kweli, nahitaji wazee wazalendo kama wewe. Njoo tupige picha pamoja hapa. Njoo hapa mzee, tupige picha pamoja tu. Haya mzee, njoo hapa tupige picha. Njoo, njoo baba, njoo. Huna baba, simama hapa. Njoo na wewe mkuu wa mkoa. Tumweke huyu mzee mzalendo, simama huko. Benedict Charles Mwagwimile.
Naishi Magubike.
Magubike.
Wanatudhulumu, wanatuua, tumechangia shilingi 20,000 kila nyumba. Matokeo yake hela zilizokwenda sijui. Matokeo yake sasa hivi wananchi tena wanachangishwa tena shilingi 5,000. Ukiuliza wanasema kwamba yule ni mpinzani. Wananiambia mimi mpinzani.
Wewe sio mpinzani.
Wananiambia hivyo hata.